Mtazamaji, katika taarifa ngumu kuwahi kusikia masikioni petu ni taarifa za kifo. Na leo Aprili 20 tulipopokea taarifa ya kifo cha Gardner G Habash, mtangazaji maarufu na mzoefu wa Clouds FM katika kipindi cha Jahazi. Taarifa iliyothibitishwa na Clouds FM imeeleza kuwa Gardner G Habash alifariki dunia alfajiri hii leo akipatiwa matibabu katika hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete JKCI. Na taarifa ya kifo chake imeleta huzuni kubwa, lakini pia kama awali tulivyokuletea salamu za rambirambi ambazo zimetolewa na watu mashuhuri wengi zaidi, lakini taarifa kuhusiana na maziko yake na mengineyo yote tutakupa pia hapo baadaye. Ikumbukwe Machi 7 mwaka 2019 ulipopokea taarifa ya kifo cha mtangazaji mahiri wa Clouds FM pia ambaye ni Ephraim Kibonde. Na Ephraim Kibonde alikuwa ni mtangazaji wa Jahazi ambaye alikuwa akishirikiana na Gardner G Habash pamoja na PJ. Taarifa ya kifo chake zilithibitishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Rutachunzibwa ambaye alitoa taarifa kuhusu kifo hicho na kueleza kuwa katika hospitali ya kanda ya Bugando ilipokea mwili wa marehemu Kibonde ikitokea katika hospitali ya Uhuru jijini Mwanza. Kabla ya kufikishwa Mwanza, Kibonde alipata huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Taarifa ya mganga mkuu ilieleza kwamba umauti ulimkuta akiwa njiani kuelekea hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya kupata matibabu. Na hili ni tukio baada ya miaka 5 kupita ya kifo cha Kibonde. Sasa imetokea tena mtangazaji kupitia Jahazi. Wengi wanasema jahazi limezama. Alivyoondoka Kibonde, jahazi nalo lilitia nanga, na sasa akarejea captain kwa ajili ya kuendeleza, lakini sasa Captain G amefariki dunia na hatuna mengi kwa maana ya katika maisha safari zetu zote zinaongozwa na Mungu pekee, na yeye ndiye mwenye maamuzi ya ni lini uishi na lini uondoke. Yeye ndio anayejua. Ana Kibonde, tukikumbuka kwamba Kibonde alikuwa ni mtangazaji mahiri wa kipindi cha Jahazi ambacho alijizolea wasikilizaji wengi kutokana na namna yeye pamoja na watangazaji wenzake ambao ni ikiwemo Gardner G waliwasilisha maudhui mbalimbali katika kipindi hicho ambacho kiliruka majira ya jioni. Na mtazamaji, wakati tukiendelea kufuatilia taarifa hizi ambazo zimefika za msiba, katibu wa Wizara ya Habari Gerson Msigwa ameandika kupitia Facebook akasema, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa na kifo cha kaka Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari vya Clouds. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umemaliza, huna baya. Pole familia ya Clouds, Paul Media, ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia Dr. Isaac Maro amesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Akiandika kinukuu kutoka Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili, akasema da, umeenda brother, pumzika brother, msalimie sana Kibs brother, katika hakika wema hawaishi. Hiyo ndio kwa kifupi, lakini tulijadili kwa ufupi tu kuhusiana na Jahazi kupata pigo kwa mara ya pili, hasa baada ya miaka 5 kupita. Machi 7 mwaka 2019 Ephraim Kibonde alifariki dunia, na leo Aprili 20 Gardner G ametutoka. Pole kwa familia, pole kwa wote.